Naonaje wewe na wewe ustazi unaanza kumfagilia fagilia, mimi sio kinachoendelea hapa na wewe unaonyesha ujinga ujinga, mimi wacha nikapumzike basi.
Ah, utajua mwenyewe maanake.
Toka bwana.
Ndogo zangu, hamjambo?
Jambo.
Marahaba, unaitwa nani?
Chozi.
Chozi. Na unaitwa nani?
Maya.
Maya na Chozi. Sasa huko mko mnaenda hapa dogo zangu?
Sisi tunaenda huko dukani tunaenda kupata unga.
Ah, mnaenda kupata unga. Hii nini ndugu wangu umeshika?
Hii hela hii.
Yaani nione. Usishike hivyo.
1000 ya mama.
Ya mama. Au kakuja mama au shangazi yake. Hapo nimesikia na mchumba naye anaitwa Jafari. Kwani mimi sijui namjua. Mimi wala unataka mpaka anacheka. Kwa mimi najuaje? Mimi nafuatilia jomba. Sasa sikieni, hapo wanauza unga bei rahisi nzuri kama mnakuwa na vipipi vijuisi hapo, yaani hapo mnaenda kununua unga bei rahisi, alafu mnajua nini wajomba eh? Yaani mnakuwa mazawadi zawadi, umesikia? Mnakuwa ma bites bites yale. Yes, mnapenda ma headshop yale, si mnapenda penda makabaisa, si mnapenda makabaisa yale makakesi ile jorojo kama Alfa ni Mpemba, mnaenda kutoa sawa eh? Haya, sasa tendeni sasa hapo. Umesikia jomba eh? Tendeni sawa eh?
Wewe ulikuwa wapi? Kule sehemu gani?
Pale.
Umefanya nini leo huko chini?
Sifanya kitu.
Mbona kuna mbaba paka kata mashtaka kwamba wewe kakutuma, umechukua chenchi yake, umenunua vikorokoro vyako, kwa nini unakuwa hivyo mtoto?
Mama, sijafanya kitu.
Kwa hiyo yule mzee mzima akaja hapa muongo, si ndio? Hivi unajua kama una matatizo atakugombanisha mimi na babako hapa nyumbani kwa ajili ya upumbavu wako? Eh? Kumbe hivi unajua kama wewe ni muongo sana mwanangu. Baba watu kaja hapa hea hea na bwata eh? Makelele hapa kaja kakupiga makelele.
Odi.
Karibuni.
Sasa hivi Mama Wema, nimemleta mdogo wangu jinsi unavyomuona na hisi unamuona.
Salama, karibu. Haya, imekuwaje tena?
Kuja kunipiga.
Kakupiga huyu Wema. Wewe Wema umempiga mtoto watu?
Hapo tuko tunacheza, bahati mbaya nikampiga.
Mbona umerudi hapa nyumbani hujasema kama umempiga mtoto watu huko umeumiza angalia damu zile? Eh? Hivi kwa nini wewe Wema kila siku wewe hivi una matatizo gani mtoto? Ila ni mjeuri, si ndio? Eh, haya ngoja ndugu yangu basi nikamwite baba Wema uko ndani kwa tujue tunafanyaje tatizo.
Haya, sawa.
Haya.
Ila nilikwambia mdogo wangu wewe unatulia nyumbani. Yaani mtoto sijui hata una shida gani, nashindwa hata kukuelewa. Ungetulia nyumbani haya yote ungekukuta. Nenda tusheni utaki, nenda wapi utaki. Unaona sasa wamekupiga wamekubonda, unakuja hapa dada dada. Na mimi ningekuongezea sema una bahati. Una akili wewe.
Haya, twende ukaongee tena.
Unaona sasa matatizo yanayomtakia.
Maana mimi nikwambiaga oh, maneno kibao uamini. Haya, mwanao kashapata tatizo lingine. Muone mtoto wa watu hapo.
Wema, ni wewe ulofanya hivi?
Hebu kwanza nyanyuka kwanza. Umeikalisha hapo chini tu.
Yaani mwanangu Wema umekuwa alimavunja bei. Ni bora ungekaa ulingoni kama alimavunja bei. Nimekupa jina la Wema lakini wewe tena umekuwa chuki kwa nini?
Mimi wanakwambia mwanao mwanao, lakini unawapendelea tu wako. Yule mwingine kwa hivyo huyu hivi hivi nikwambia wewe ndio hivi kila siku.
Yaani watoto mna matatizo gani?
Haya.
Sasa mimi mtu wa kusafiri safiri ujue. Wiki nipo, wiki hiyo sipo, mwezi sionekani. Wengi wananijua. Sasa hivi nikishauri vizuri nitakuta mmeua mtu hapa.
Sasa nyie sikieni, subirini hapa hapa. Nenda kuchukua unga hapo kata ukashina. Hapo watoto wafaje? Watoto waruhusiwi. Ehe, kwa sababu unajua sasa watoto wanachinjwa chinjwa hivi. Sasa nyie ni geni hela ya mfuko. Subirini hapo hapo sawa? Sasa hivi nakuja, umesikia? Haya, subirini hapo hapo.
Sawa.
Msiondoke.
Wai.
Sio, hapana baba. Unaongea ujinga, mimi sitaki ujinga wako unaongea hapo.
Au nimkae na meno mnaushauri ujinga.
Ah, mimi hata sitaki kumsingizia, watoto wako mimi ndo hawaelewi.
Sasa angalia ulivyomuumiza mtoto. Kwa nini?
Haya, muda unaenda, tujue tunafanyaje mtoto wa watu, tunamsaidiaje? Maana sio kwa changamoto yake ndo kamleta.
Sasa dada, naomba umkimbize kwanza hospitali.
Nampelekaje hospitali? Sina chochote babangu na mamake hayupo. Sina hata hela. Yaani hapa sielewi mpaka huyu mtoto nimemleta sielewi chochote mzee wangu. Yaani hapo cha kufanya tu huyu mtoto labda mimi nimwache umpeleke hospitali jini nitampata, au la sivyo utoe matibabu mimi nimpeleke mdogo wangu hospitali.
Sasa basi matibabu haina shida, tena na zako tutakutumia ikiwa njiani.
Hapana mzee wangu, siwezi kwa kweli. Yaani hapo kwa hivyo utanisamehe.
Sijui yani hela zinatoka nayo kazini, sijui kama hiyo. Boti inanicheka, hamna kitu jamani, hamna kitu. Yaani mpaka na vurugu ubongo wafanye kazi hao watoto, unajua kwa nini uliwazaa?
Hata usivuruge mwenyewe, kila siku unatetea watoto wako.
Haya, hiyo mkimbize haraka sana.
Lakini buku haitoshi yoyote babangu.
Mikono itazungumza. Yaani mpaka kanywe kwanza apunguze maumivu. Mimi nitakuja huko tukae kitu je tunafanya kumpeleka hospitali. Sio kwamba anadharau.
Haya sawa, haina shida.
Hakuna tatizo. Unajua watoto bwana. Mimi huyu mtoto huyu, yaani wewe si nikwambiaje? Wema amekuwa chuki. Nasema hata jina nimbadilishe.
Sawa mzee wangu, lakini mfanye kweli baadaye mje.
Haya, basi haina shida. Wema, unaona haya? Unaona za kumtia hasara? Yaani baada ya kukaa sisi tuendeleze maisha leo unaanza kumtia hasara kwa ujinga wako wewe. Wewe fanyie jicho kama bongole. Umenielewa? Na hizo tabia sizipendi. Yaani ukirudia nitakukata masikio yako. Na mama yako akiwa shahidi yako. Mimi nadhani unajua. Wewe unijui vizuri. Kweli nakupenda mwana, kwa ujinga upuzi unaofanya nitakata masikio yako. Yaani nitakuchekana.
Hata usimseme yote umeelewa mwenyewe, kila siku mimi nakwambia mtoto wako. Lakini hiyo watoto wako unajifanya unapenda, unajifanya unalea vizuri, leo mpaka nikukuna unajifanya unamsema sema.
Mama Wema, kuna mtu asiyompenda mwanawe bwana?
Lakini wewe kila siku unamtetea huyu mtoto. Na wakati mimi naona kabisa mwanao kila siku matatizo.
Lazima
Baba kaja asubuhi hapa. Umemnanga, umemsema, kaondoka baba sasa hivi bara lingine hili. Wewe unakuwa unatetea hapa asubuhi. Mimi nakwambia ipo siku.
mimi nimekuelewa na hapa leo ndio nimeshuhudia. Najuta hata jina kumpa Wema kawa chuki huyu.
Ah, tutajua mwenyewe kama Wema kama chuki mimi sijui.
Siku za mbele ataitwa Halima Vunjabei akapiga neno likoni.
Haya, vyovyote.
Unaona uamuzi ulivyo.
Mimi ndio nakualea watoto wako. Mimi nikisema hapa maneno kibao, wewe unaonea watoto, uwapendi. Mimi nakaa kimya na kuangalia. Na wewe Wema uache tabia zako.
Basi
Umeona leo hii haya mashtaka ya pili haya. Uache mimi mtu nitakuchapa. Na ndio nasikuele nitakupeleka polisi, nitakulaza ndani, labda ukilala kule akili yako itakaa sawa. Haya, pita, twende ndani. Fanya haraka.
tena pita na ule ulale. Sitaki usikie unazunguka zunguka hapa leo. Mimi nipo nitakunyuka wewe leo. Yaani watu wako wazembe wazembe tu.
Makazi ya umma imeisha huko. Imeisha huko.
Tunafanyaje kuhusu ile nchi yetu jamani?
Jamani, sasa hivi.
Salama vipi?
Sasa habari zako?
Salama.
Maji samani yetu tumenunua watoto wangu hapa wawili.
Suzani au nani?
Kuna watoto hivi wawili nimewatuma muda mrefu, lakini kuna watoto wageni. Yaani sasa hivi masaa mawili hawajarudi nyumbani.
Eh, mama we, siku hizi hujawaona na dunia yenyewe ilivyoisha hii, watoto wawili masaa mawili hujawaona.
Yaani hata sijui watoto wameenda wapi. Jamani.
Hapana.
Yaani muda sijui hata wameenda wapi mwenzenu.
Mwenzangu wewe.
Wewe hata tunakwambia nitaingia muda usio.
Uliwatuma nini kwani?
Mimi watuma hapa je kununua mboga, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hawajarudi muda.
Eh, sijawaona.
Niliwaona wale watoto wako wawili.
Ndio.
Niliwaona wamepita na mkaka huko juu, amepandisha huko juu. Zile kaka si bodaboda yule.
Mungu wangu, kaka gani tena huyo?
Huyo mkaka hata simfahamu kwa kweli. Si bodaboda yule.
Ah, wewe boda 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 gani mwenzangu?
Bodaboda mwenyewe hata simjui dadangu.
Mungu wangu, watoto wa watu jamani mwenzenu. Ndio wewe ndio kawatafuta. Sasa itabidi niende mwenzangu, maana watoto wa watu mwenzangu.
Eh, dunia hii imeisha.
Wewe acha tu mamangu. Haya, ngoja niende.
Unaweza ukawa unakaa huko ukasema hivi watoto watarudi wenyewe, kumbe.
Pole dadangu, na sasa hivi kulivyokuwa na matukio.
Wewe hatari. Haya basi ngoja mimi nikaangalia huko juu sijui itakuwaje.
Haya haya, ukiwaona tujulishe.
Haya basi Haya basi maji baadaye.
Haya haya,
Yaani huyu mama sijui hata watoto atawapatia wapi jamani.
na dunia ilivyoisha hii, ukiona watoto masaa mawili hujawaona, jicho linakutoka.
Yaani.
Nyumbani pazuri. Hadi hapo umependeza. Makelele makelele nini? Sio kama kule huko. Pazuri hadi la. Hadi la. Sasa ule mkaka atakuja saa ngapi? Afu mwaka hajafika mpaka saa hii. Shangazi yule anakuja.
Nyie mnafikiria nini hapa?
Tunasubiria unga.
Shangazi, tunasubiria unga. Unga sema tumeni kwa maji. Haya unga huo wapi? Wapi?
Siku na mkaka alituambia hivi kwamba Kuna bei sehemu, kuna sehemu wanauza unga bei rahisi.
Mkaka gani huyo?
Hatumjui.
Yaani nyinyi wanangu hamna akili sana. Yaani nyinyi mnaamini amini tu watu kwa nanili kwa tapeli hela. Huyo mkaka gani alowaambieni kanunue unga nani?
Sasa tumjui, lakini kaenda huko duka, kasema naenda duka la jumla kule unga bei rahisi.
Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mmeshampa hela na mpaka sasa hivi hajawaleteni, mshatapeliwa wanangu.
Kila kitu.
Mimi mmoja kama hii nanili Dar es Salaam kimya. Mtu anatokea tu kwa anakudanganya nyie mnaridhika tu. Mpaka mtu anachukulieni hela yenu ndio kwa leteni unga. Tangia muda mlokuja muda mpaka saa hizi mimi nahangaika huko naingilia hapa naingilia kule. Eh? Mbona nyie hamna akili? Mshatapeliwa nikwambie.
Shangazi anatuletea unga.
Aleti unga, aleti unga.
Shangazi labda atarudi.
Arudi. Changamkeni hapa tuondokeni nyumbani saa hizi muda ushaenda. Mshanitibua saa hizi tuendeni nyumbani na mchana amri nitakula jioni. Haya, inukeni tuondokeni.
Shangazi anatuletea unga.
Fanyeni haraka, fanyeni haraka, nyanyukeni tuondokeni hapa. Inuka.
Sasa hela.
Hela hiyo jika, twendeni. Ondokeni. Changamkeni.
We Maya, kwa urafiki gani uliokuwa nao? Kwanza kwa sisi tule nini? Umemaliza chakula chote. Mimi najua nyinyi mmekula. Kama tumekula chakula chote hiki. Mbona mimi kidogo sana kwangu. Basi tugawane. Basi nyama zangu nichukue. Hata ulafi. Basi na mboga. Tulia basi niwapakulie mimi sasa. Mbona anachukua ubwabwa?
Sitaki.
Jazie.
Huko umeiba.
Na huku na huku na huku na huku na huku na huku, mbona mimi na huku na huku na huku na huku na huku na huku.
Mnachakula chakula changu. Nipe na huu. Yaani
Mungu nienda kufanya
nyama yangu. Nitakusemea kwa mama, rudisha nyama yangu. Rudisha nyama yangu.
Kuzani badilisha katuni ka TBC.
Kwani katuni? Sio katuni.
Malizika.
Hapo sawa. Ish. Mama Samia yule.
Kwa hiyo
Ulisema nitakuwa rais kama Mama Samia.
Kwa rais gani huyu?
Mtu mwenyewe hata akili yani tutakuwa kama Mama Samia.
Kwa mlango.
Nataka Mama Samia kasoma.
Huyo Mama Samia huyu. Huyu huyu.
nani mvivu kusaidia kazi ya huyo.
Nataka kama Mama Samia huyu mtu mwenyewe.
Sasa mnacha muza kula.
Kwa nini wewe?
Kazoea kwa kujijua kula kula.
Au ndio sana.
Chakula. Mimi hakuna kilichobaki chakula.
Mama. Hapo tunaenda kwa udai.
Mimi kweli kilichobaki
Nitafune basi. Hello. Kwa watu hapa.